Lakini muhimu ni uamuzi, sio pendekezo. Yeye alipendekeza, wananchi wakaamua, wakasema huyu Rigathi Gachagua tumeona anatosha mboga, anaweza saidia wewe kama deputy president kwa miaka ngapi? 5. Tunauliza tu hiyo miaka 5 tulipewa na wananchi hawa kawaida, tupewe nafasi tufanye. Ikifika hiyo wakati, rais atakuwa na nafasi mwafaka ya kupima na kuangalia, kwa sababu uamuzi ni wake. Aseme okay, mimi nimeona huyu Riggy G tumeenda mzuri, wacha turudi na yeye kwa wananchi tuombe miaka ingine 5. Ama aone ana huyu Riggy G naona bila yeye nikitafuta mwingine labda ndio nitakuwa na umaarufu zaidi, ama ndio ataweza kunisaidia zaidi. Huu uamuzi utakuwa wake. Sasa mimi sielewi hii kelele yote ni ya nini tukiwa katikati ya barabara. Tungepewa nafasi tusonge polepole, tumalize, tuendelee miaka ingine 2. Ile mwaka ya mwisho ndio hiyo ya hiyo maamuzi. Kila mtu apange siasa yake, mwingine apange siasa yake, mwingine apange siasa yake. Hata nimeona mwingine alikuwa ananitegemea, oh, sijui kama wewe unataka kusimama 2027 useme. Sasa mimi sijasema nataka kusimama rais. Mimi sijawahi sema mimi nataka kusimama urais. Mimi ni naibu wa rais, nimetosheka na ile kiti nimepewa. Hata rais tuliongea na yeye kitambo zamani, tukakubaliana vile tutaendeshana. Hakuna pahali bibi nimeshasema hata siku moja ati nitakuja kusimama 2027. Sijasema, sijafanya chochote ya kusema hivyo. So mimi nangeomba tu viongozi wakubali tufanyie Wakenya kazi. Kazi iko mbele yetu ni mingi. Sasa ni miaka 2 na wananchi wako na expectation iko hali ya juu sana ya mambo mingi sana, na kusema ukweli hatujafanya ile tuliahidi, tuko nyuma sana. Sasa tungepunguza vita, tupunguze kelele, tuache kupigana, tuache kupangia wengine, tuache kufikiria vile tutafukuza wengine. Hiyo sio wakati ya kufukuza watu. Juzi siku ile tulikuwa na hii shida ya agency, rais aliniambia angetaka kulete watu ya Raila kwa serikali, tukue wengi, tusaidiane, kila Mkenya ashiriki, na nikakubali. Itakuwaje tumelete watu watusaidie ndio Kenya yote isonge pamoja, alafu tunaanza kusema tufukuze wengine? Itakuwa ya kwamba hiyo maneno ya kuleta hawa haikuwa ya ukweli, ilikuwa kuleta hawa ndio tufukuze hawa. Kwa hivyo mimi ningesema vile rais aliniahidi ya kwamba tunalete hawa ndio tujumuishe Wakenya wote wajisikie wako part of the Kenya nation. Wale wamekuja kutoka kwa ODM na sisi tumekuwa kwa Kenya Kwanza, zote tuungane, tusukume maendeleo, tusukume maendeleo ya taifa la Kenya ndio tuweze kusaidia wananchi. Ndio siku tutarudi kwa wananchi mwaka wa 2027 tuko na kitu ya kusema.
Naibu wa Rais, unadhani mbona wanataka kukuondoa?
Mimi sielewi kwa sababu mimi sijaelezwa makosa na mtu yeyote. Ninasikia wakisema niko na ukabila kwa sababu ati mimi natetea watu ya Mount Kenya. Mimi siku rais amenichukua nikuwe mgombea mwenza, tulikubaliana na yeye mambo mawili. Ya kwanza nitamsaidia katika uongozi wake kama principal assistant na mambo ya Kenya yote nitamsaidia, na hivyo nimefanya. Mimi nakuwa chairman ya cabinet committee ya Kenya, mimi nafanya mambo ya kusimamia wafadhili wa kigeni, mimi nasimamia mambo ya kusimamia mambo ya ugatuzi, mimi nasimamia mambo ya kusimamia maofisi huru na Constitutional Commission, mimi naendelea. Mambo yote rais amenipatia ya mambo ya kukiwa na mafuriko mimi nasimamia, kukiwa na njaa mimi nasimamia, pahali popote akinituma ng'ambo mimi naenda. Hiyo ni mambo ya Kenya na tulikubaliana na mimi nafanya, na hakuna pahali ameniambia iko makosa. Na kama iko najua ataniambia.
Asante.
Lakini tukasikizana mambo ya pili. Mimi nikiwa pale, hii serikali iliundwa na maeneo, kamwambia hii watu ya Mlima Kenya nitakuwa mambo yao kwa serikali hilo naongoza, nachungulia na kutetea. Sasa kwa hiyo kazi ya kutetea watu ya Mlima Kenya ndio mimi naambiwa niko na ukabila, na mimi sioni nikitetea watu ya Mount Kenya imekuwa ukabila namna gani, kwa sababu siku tulikuwa tunatafuta kura, saa ile nilipewa deputy president, mnakumbuka, mimi niligawiwa pande hii ya Mount Kenya. Rais aliniwachia Mount Kenya nisukume, kwa sababu ndio pahali niko na ushawishi na ndio pahali nasikizwa.
Na siku hiyo nikitafuta kura ya rais katika Mount Kenya na nikitembea huko kila siku, hakuna mtu alikuwa anasema niko na ukabila kwa sababu ninaenda huko kila siku, ninaongea Kikuyu, ninaongea Kimeru. Kila mtu alikuwa anafurahi nikiongea Kikuyu, nikiongea Kimeru, nikishinda kwa mlima, nikisanya kura. Makosa iko wapi nikitembea mlimani? Makosa iko wapi nikichunga mambo ya watu wetu kama huyu Mwiti, kuhakikisha ya kwamba kama Koome ametoka, huyu amepata? Iko makosa gani? Mimi sioni makosa yote nimefanya, kwa sababu hakuna mtu hana kwao.
No.
Na mimi sikusema kwa sababu natetea watu ya Mlima Kenya, nasema wengine wanyimwe. Hapana, kila mtu anatetea watu wake, na wengine wanawatetea wale ya Western, wanatetea wale ya Kenya ni yetu zote, lakini mimi sioni makosa nafanya nikisema nitetee watu ya Mlima Kenya ama nikionekana kutembea huko.
Fair enough.
Deputy President, Mlima nĩ makũthikĩrĩrĩtie. Tugacoka vuva 1992, 1997, Mlima nokio thirikari, lakini twamenya ũguo kuma mwaka wa 2002 tukoretwe tukithii ndeberi kana general election tu vamwe na tugikorwa tu mwena wa thirikari, na tondu andu ma Mlima nĩ matuthikĩrĩrĩtie, nĩ mũtino ũrĩkũ ũngĩkorwa ũrĩ vo agakorwa ndeto ĩno tũrona ya Mount Kenya East na Mount Kenya West nĩ gũkorwo ĩgĩka ĩrĩa twĩtaga divide and rule kũrĩ ĩrĩa twĩtaga development agenda kũrĩ mũiki wa kura wa Mlima?
Ile swali umeuliza ndio ilifanya nikuje hapa Mount Kenya East. Mimi naona hatari mbele, kwa sababu hizo siku unataja nilikuweko. Mimi nilikuwa kwa serikali ya Moi, na ile maneno ninaona ni ile ilikuweko wakati ya serikali ya Moi ya kugawanya mlima. Kulianzisha kampeni hapo ya kugawanya hii mlima na kikaunti. Tukaanza kusikia siasa, oh, ya Kiambu walikuwa na rais mara mbili, watu ya Nyeri walikuwa na rais, sasa ni wakati ya Murang'a. Wengine wanasema sasa ni wakati ya Meru. Sasa hiyo siasa ndio nikaanza kusema hapana, na ndio uliona nilianza kampeni ya kusema mlima isigawanyike, kwa sababu niliona hatari. Umesema vizuri sana. Wakati ya Moi tuligawanywa vibaya na tulipata shida mingi sana, kwa sababu tulikaa kwa upinzani. Na ni vile umesema 1992 watu ya Murang'a wakasimamisha Kenneth Matiba, akapigiwa kura na watu ya Murang'a, watu ya Kiambu na watu ya Nairobi. Watu ya Nyeri wakasimamisha Mwai, akapigiwa kura na watu ya Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru, Tharaka Nithi. Kibaki akapata 1.1 million votes, Matiba akapata 1.4. Ukilinganisha hiyo inakuwa 2.5. Moi akapata 1.9. Tukaketi nje na tulikuwa na kura za kutosha kupata serikali, tukakaa nje. Saa hii nimeona hii mpango ya kugawanya Mount Kenya East na West, nimeona hiyo mpango ile ilikuweko wakati ya Moi, na nimeiona vizuri sana, na ndio hiyo mpango. Na wacha niambie watu wetu wa Meru, Tharaka Nithi na Embu, tukiangukia hiyo mtego, serikali mtakuwa mkionea, sababu tutaingia kwa hiyo mtego tena. Na unajua tangu 1997 tukaanguka mara ya pili, 2002 tukaerevuka, hatujagawanyika, na ndio 2002 tukaingiza Mwai Kibaki, 2007 tukarudisha Mwai Kibaki, 2013 tukaingiza Uhuru Kenyatta, 2017 tukaingiza Uhuru Kenyatta, 2022 tukishikana tukapiga 87% kura za Mlima Kenya. Tukikubali kuingia kwa hiyo mtego, tugawanywe, tudanganywe, ati nyinyi ni East, nyinyi ni West, ati nyinyi mtembee pande yenu na nyinyi mtembee pande yenu, tutarudi pahali tulikuwa wakati ya Moi. Na hivyo mimi nataka kuambia watu wetu ya kwamba umoja ni nguvu. Kama ile maendeleo tunataka haifiki saa ile tumeungana kama mlima, na tukigawanyika, tutatoa wapi bargaining power ya kwenda kukaa kwa meza na kusema sisi tuko hapa? Kwa sababu mkiwa wengi mnakuwa na bargaining power. Kwa nini President William Ruto alinipatia kuwa deputy president? Kwa nini hakutoa pahali ingine? Alitoa hapa, alikuwa na haja na kura zetu. Hiyo ndio ukweli. Zetu hangeniteua. Hakuniteua ati kwa sababu mimi ni mrefu, naongea Kizungu. Hapana, alipiga hesabu ya siasa, akaona ndio afaulu kama rais, Anahitaji kura za Mlima Kenya kutoka Mlima Kenya, ndio watu ya Mlima Kenya wajue wako ndani ya hiyo serikali. Wakienda kupiga kura wanajua wako ndani na wamesimamiwa, itakuwa sawa. Sasa tukigawanyika tukue East and West, kwa hesabu ambayo itakuja mwaka tutakuwa wengine watajipanga bila sisi, kwa sababu sisi tuko pande hii, wengine iko pande hii. Kwa hivyo mimi nasema ya serikali kwa miaka ijayo tukae tukiwa kitu kimoja. Na mimi nikisikiza raia, kwa sababu nimewauliza jana, hawataki kwa hapa. Kwa viongozi tunakuanga na tofauti za viongozi hapa juu, lakini mwananchi wa kawaida, Mumeru, Mtharaka, Mwembu, Mbere, Munithi, wanaelewa maana ya umoja, maana ya kukaa tukiwa kitu kimoja. Isitoshe, historia yetu sisi ni watu moja. Hakuna siku tumegawanyika hata siku moja. Historia yetu ni sisi ni kitu kimoja, na Wameru na Wakikuyu na Waembu na Wambere na Watharaka tumekuwa kitu kimoja tangu zamani. Ni nini hii imekuja kusema sasa tugawanye? Ni nini imekuja hapa katikati kusema ati sasa tukosane, ati watu ya East waende kivyao, ati watu ya West waende kivyao? Nilisikia huyo mheshimiwa moja akisema, oh, tunataka tugawanyike kwa sababu Gachagua anaongea mambo ya kahawa, majani chai na maziwa, na Embu hakuna. Sasa nikauliza hiyo mjumbe, yeye anatembeaga wapi? Embu ndio iko majani chai ya kutosha huko Manyatta na Runyenjes, kahawa ile nzuri sana iko Embu. Na sasa mimi nasikia mheshimiwa akipeana, aliulizwa kwa radio, kwa TV, kwa Citizen, akaulizwa wewe, hii maneno ya kusema East itoke kwa West, what is the reason? Na kwa sababu ni siasa tu, ni kitu hata hajafikiria. Akasema bana, unajua sasa Gachagua tunataka mtu mwingine ya kutuongelelesha mambo yetu, kwa sababu yeye anaongea mambo ya chai, mambo ya kahawa, mambo ya maziwa. Na Mount Kenya East hakuna maziwa, hakuna chai, hakuna kahawa, iko dengu peke yake na kondoo. Sasa hapa Meru maziwa katika Kenya, Meru Dairy Farmers Cooperative Society inatoa 500,000 liters ya maziwa kila siku, ndio namba moja katika Kenya. Sasa ukisikia kiongozi amechaguliwa na watu akisema ati Mount Kenya East hakuna kahawa, hakuna majani chai, hakuna maziwa, na sasa huyu ndio kiongozi anataka kuambia watu ati kuna pahali anaweza waelekeza, na mwenyewe hata haelewi Mount Kenya East economy yake inakaa namna gani, because the economy ya Mount Kenya East is coffee, tea and milk, ikifuatiwa na miraa na muguka. Kutoka hapo tunaingia korosho na hizo vitu zingine, lakini the main cash crops ni hizo, na hiyo ndio ukweli ya uchumi ya Mount Kenya East.
Asante, asante sana.
Okay.
Okay.
Deputy President, maundu mamwe.